Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema Baba. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa masimango. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa masimango. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa kusemwa semwa. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa kusemwa semwa. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa kudharauliwa. Tulianza kwa shida Baba, tena kwa kudharauliwa. Walisema tuone sasa kama watasogea. Walisema tuone sasa kama watafika mwisho. Walisema tuone sasa kama watafanikiwa. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema. Umwema Baba, umwema Baba, kwa kuwa wewe umwema Baba. Ni miaka kadhaa Baba, sasa imetimia. Ni miaka kadhaa Baba, sasa imetimia. Ukiwa upande wetu Yesu, ukitushindia. Ukiwa upande wetu Yesu, ukitushindia. Iangalie ndoa yetu, Mungu twakuomba. Iangalie ndoa yetu, Mungu twakuomba. Pamoja na watoto wetu utakaotuzawadia. Pamoja na watoto wetu utakaotuzawadia. Ili waenende Yesu kwenye njia zako. Ili waenende Yesu kwenye njia zako. Ukiwa upande wetu yote yanawezekana.
Ni kweli ndugu, kuna ndoa nyingi katika dunia ya leo ambazo hazina amani, furaha wala upendo. Si kwamba wao walitaka iwe hivyo, bali ni shetani alipata nafasi katika ndoa zao. Lakini katika yote, zidi kutubariki, weka amani, weka upendo, furaha ndani ya ndoa yetu. Uwe mfano bora ndani ya jamii nzima inayotuzunguka, ili jina lako Yesu liweze kutukuzwa. Pia Baba, angalia na ndoa zingine zenye migogoro. Ondoa migogoro hiyo, weka upendo wa awali uliokuwapo, ili nao waishi kwa amani na furaha. Ni katika jina la Yesu Kristo.